Mungu azipokee thawabu zao inshallah kwa baraka za Imam Hussein. Tafadhali.
Al-Fatiha. Alhamdulillah. Yes. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hakika ya sisi tuna matatizo majumbani mwetu, kwa baraka ya tabaruku hii Mwenyezi Mungu tuondoshee shida hizo. Hakuna wa kumuomba isipokuwa wewe, hakuna kwa kujidhalilisha isipokuwa kwako. Leo hii tumesimama kwenye dua hii katika riziki hii ya Al-Imam Al-Hussein, kwa baraka ya tukio kama hili Mwenyezi Mungu tuondoshee majanga na matatizo yote katika maisha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin.
وقت مغرب پیش زهرا کشتنت، تنها کشتنت، لب تشنه رو خاک صحرا کشتنت، وقت مغرب پیش زهرا کشتنت. مار جان ته نفس تنگه، ته پیرهن سر جنگه، شمشیر زونه ها نیزه، ته تن پر از سنگه. تا پیرهن بدو تمکی ببرده، آت مار بمیره، ناله بزوم هلال بشنوسه او ببرده. آت مار
Ewe Imam, unatoka unaenda vitani na wanawake, unaenda vitani na watoto tena wachanga. Yaani, hii mbona kama haipo sawa? Sikiliza alivyojibu. Katika mada yangu, kama mna kumbukumbu, nilisema hivi, sisi Waislamu kawaida yetu kifo kwetu sisi ni sharafu, yani ni utukufu, yani hatuogopi kifo. Sasa sikiza Imamu alivyojibu kwamba kwa nini unaenda na wanawake na watoto, watoto wadogo, vijana wadogo. Maana miongoni mwa watu ambao wamepigana ni mwanaye mdogo mwingine anaitwa Aliyul Akbar, ni kijana mdogo naye alipigana akauawa. Sawa sawa, eh? Amejibuje Imam al-Hussein? Amejibu akasema hivi, sha Allah an yarani katila wa sha Allah an yarahunna sabaya, kwamba Mungu ndo ametaka anione mimi ninakufa katika uwanja wa Karbala, lakini Mungu ndo ametaka kuwaona hawa wanawake pamoja na watoto wako mateka. Kwa hiyo hata kabla yeye mwenyewe hajafariki alijua kwamba hawa hawatouawa bali watakuwa mateka, na kuwa mateka kwao ndiyo kumesababisha kubaki kwa Uislamu. Laiti wasingekuwa mateka, ina maana Uislamu usingefika hapa tulipo. Hiyo ni falsafa ambayo anaijua Mwenyezi Mungu, warasikhuna fil ilmi, ambao wamebobea katika elimu. Na hapa ndio pia ndio utatambua falsafa na nafasi ya mwanamke ndani ya vita.
Hussein, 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 Hussein ya Hussein, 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 Hussein ya Hussein.
Natuma zangu salamu zifike kwako Husaini, salamu zenye nidhamu zimejawa na huzuni. Ameuawa Husaini kosa kutetea dini.
Amenijaa majonzi kwa kifo chake Husaini, yananitoka machozi na moyo wenye huzuni. Kauawa madhulumu Husainu ya Husein, kauawa madhulumu Husainu ya Husein.
Hussein, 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 Hussein ya Hussein, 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 Hussein ya Hussein.
Ikiwa hamna dini hamuogopi kiama, kuweni huru jamani, dunia yenu ya laana. Kama kufa kwangu mimi, dini ndo itasimama. Enyi mapanga njoeni, ni tayari kupambana. Delam shikaste Karbala, wafaitu Aba Abdillah, naitamani ziara, nije kwako ya Maula, nitanyanyua bendera, labbaika ya Hussein, nitanyanyua bendera, labbaika ya Hussein.
Hussein, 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 Hussein ya Hussein, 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 Hussein ya Hussein. Akabakia Huseini na kitoto mkononi, akauliza Huseini, huyu kosa lake nini? Mbona mdogo jamani, huruma yenu jamani. Hussein, jibu la mashetani, mshale kurusha ukafika koni nako kulipasua, kauawa asoghari Huseinu ya Husein, bila hata ya huruma Huseinu ya Husein.